Yo, wagwan everybody bana, natumai kwamba rada ni safi, kila kitu kiko vema zaidi. Karibu sana kwenye REDCUP siku ya leo, mahali pekee ambako tunaangazia kuhusiana na harakati ambazo watu maarufu au watu mashuhuri wamekuwa wakizifanya kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia tunaangazia kuhusiana na umri, maisha, familia, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, elimu, nyimbo, album, thamani halisi ambayo anaimiliki na mengine mengi sana. Hii inaitwa REDCUP ya Alama Online TV na mwongozaji wako naitwa Sifa Ali. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba tayari umesha subscribe YouTube yetu, lakini umetufuata kwenye mitandao mbalimbali ambako kote tunapatikana kama Alama Online TV. Ushanifahamu. Sasa siku ya leo tutaangazia kuhusiana na mwimbaji ambaye pia ni rapa na mtunzi wa nyimbo na msanii wa maigizo kutoka nchini Nigeria. Ni nani huyu ambaye stori zake zimezidi kuwa mob baada ya kifo chake siku za hivi karibuni, ambapo kila mtu bana amekuwa akiguswa na akizungumza lolote lile ambalo anaona ni vema kwa upande wake. Basi sio kesi. Huyu ni Mohbad ambaye jina halisi anafahamika kama Ilerioluwa Oladimeji, ambaye sasa ni mwimbaji kutoka Nigeria, rapa, mtunzi wa nyimbo na msanii kutoka huko nchini Nigeria ambaye pia anafanya maigizo. Leo sasa tutaangazia kuhusiana na wasifu wote ambao wanamuhusu Mohbad: kifo, tarehe ambayo amezaliwa, umri, maisha, familia, wazazi, kaka, rafiki wa kike, elimu, nyimbo, album na thamani halisi ambayo yeye amekuwa nayo tangu alipoanza sanaa mpaka siku ambayo anafariki. Sasa Mohbad anayejulikana kwa jina hilo hapo ambalo ndilo maarufu kabisa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Nigeria, ni nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria ambaye pia amekuwa na ukubwa mkubwa zaidi kupitia sanaa yake. Sasa alizaliwa mnamo Juni tarehe 8 1996 katika jimbo la Lagos nchini Nigeria. Wazazi wake pia wanaishi Lagos na ni wa Yoruba kwa kabila, lakini pia mengi hayafahamiki kuhusiana na familia yake. Ushanifahamu. Habari kidogo tu ambayo inajulikana kuhusu historia yake ya elimu, lakini kutokana na mahojiano yake tunadhani kuwa alipitia elimu ya msingi na sekondari, ambapo alikuwa katika jimbo la Lagos na mazingira yake yalichukua jukumu kubwa sana katika muundo wa muziki na sanaa yake kwa ujumla. Jina halisi kama ambavyo nimekujuza, lakini jina la stage pia ni maarufu kama Mohbad. Umri hadi sasa 2023 ana jumla ya miaka 27, lakini pia amefariki Septemba 12, 2023, huku sababu ya kifo chake ikiwa mpaka sasa haijafahamika vema sana. Huyu hapa ni msanii kutoka nchini Nigeria kama nilivyokujuza, lakini kazi yake kubwa ni uimbaji, utunzi wa nyimbo, lakini pia kufanya sanaa ya rap na maigizo mbalimbali ambayo amekuwa akifanya nchini Nigeria na yamempa umaarufu mkubwa ndani na nje ya mipaka. Na umaarufu ambao aliupata ilikuwa ni mara baada ya kusainiwa katika lebo ya muziki ambayo inafahamika kama Marlian Records, ambayo ni ya mwanamuziki pia anayefahamika kama Naira Marley. Alipata umaarufu wa kimataifa kabla ya kuungana na msanii wa kurekodi na mtayarishaji Rex, ambapo waliachia ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama KPK Kopoke. Ushanifahamu eh? Alikuwa ni mkubwa zaidi kwa ngoma ambazo zinaongoza chati kama Lily Hustlas, Ronaldo, Jabo na Balan, ambapo alitoa sauti zake pia katika uundaji wa nyimbo maarufu kama vile See My Bouncer, Fire, Oja, Adura na nyingine nyingi sana. Mohbad alizaliwa katika miaka hiyo hapo ya 90 kama jinsi ambavyo nimekujuza, huko Ketu ambako ni jimbo la Lagos. Siku chache baada ya kuzaliwa kwake, sherehe ya kumtaja iliandaliwa ili kusherehekea kuwasili kwake ulimwenguni, na wazazi wake wakampa jina hilo hapo ambalo nimekujuza awali kabisa kipindi tunaanza kwenye REDCUP. Alitoka katika malezi ya tabaka la kati na alifundishwa maadili mema na wazazi wake, kwani alizaliwa na kukulia Lagos ambapo wazazi wake walikuwa ni Wakristo na walimlea katika misingi na imani ya Kikristo. Sasa Mohbad alikuwa ni mwanaume wa Kiyoruba ambaye anatoka katika mojawapo ya majimbo ya kusini magharibi nchini humo, ingawa alifundishwa mambo ya msingi ya lugha ya Kiingereza shuleni na alijifunza kuzungumza Kiyoruba kwa ufasaha alipokuwa mdogo. Shanifahamu eh? Mohbad pia alivamia Instagram kwa jina la utani hilo hapo ambalo linafahamika mpaka sasa ambalo ni Mohbad, ambaye pia anajiita Imole, ni rapa, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo mwenye umri wa miaka 27 kutoka nchini Sogali kama jinsi ambavyo nimekujuza. Mwimbaji huyu aliishi katika jengo la ghorofa huko Lekki, Lagos, na alikuwa mmiliki wa magari mawili ya kifahari ambayo yalipatikana katika karakana yake. Alikuwa pia na urafiki wa karibu na watu kama Zinoleesky, C Black na Fabian Blue ambao walikuwa ni wenzake ambao walikuwa katika lebo moja ya Naira Marley. Msanii huyo hapo pia ana ngozi nyeusi na anapendwa na mashabiki wake kwa sababu tu ya sauti zake tofauti na ustadi wa hali ya juu ambao alikuwa nao katika uandishi wa nyimbo. Sasa kando na kutengeneza mziki, Mohbad pia ni mshawishi wa chapa mbalimbali, kwani anaongeza hadhi yake ya kuwa mtu mashuhuri kwa kufanya kazi na chapa mbalimbali nchini na kuuza bidhaa na huduma zao tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Nigeria. Rapa Mohbad kwa sasa alikuwa single baada ya kuachana na mahusiano mazito miezi iliyopita, lakini aliweka wazi kuwa angekuwa na uhusiano mpya ikiwa kama angepata mwenzi sahihi katika maisha yake. Baada ya kifo chake, ilibainika kuwa rapa huyo hapa alikuwa ameolewa na mwanamke anayejulikana kama Omuuni, ambaye kwa kifupi jina lake ilikuwa ni Wuni, na alikuwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Liam Light, si ndio? Sasa Mohbad amekuwa mwathirika wa ukandamizaji kutoka kwa vyombo vya kutekeleza sheria vya Nigeria, kwani alishawahi kukamatwa na kuweka kizuizini na Ndrea baada ya wahudumu wa shirika hilo kuvamia nyumba yake na kisha kumkamata yeye pamoja na Zinoleesky, na wawili hao walikuja kuachiliwa huru mara baada ya bosi wa kampuni hiyo Naira Marley kuingilia kati sekeseke hilo na kuweza kulimaliza. Huenda ukawa unajiuliza kuhusiana na kazi mbalimbali ambazo Mohbad amekuwa akizifanya, basi nitakujuza kuwa mapenzi ya Mohbad kwa muziki yanaweza kufuatiliwa hadi siku zake za shule ya upili, ambapo alikuwa ni mmoja wa wanafunzi mashuhuri wa ubunifu, kwani alijulikana kwa kucheza nyimbo za rapu za mitindo huru wakati wa mapumziko ya chakula cha mchana na kwenye karamu mbalimbali za shule, ambapo alisifika kwa kutunga mistari ya rap na nyimbo katika muda wake wa burudani, kisha kuzimba nyimbo hizo hapo ili kuwavutia marafiki zake wa karibu ambao waliendelea kumtia moyo katika sanaa ambayo alikuwa akiifanya. Mnamo 2016 aliamua kutafuta taaluma yake ya muziki baada ya kuboresha utunzi wake wa nyimbo, uimbaji na ustadi wa kurapu. Akaamua kuingia rasmi kwenye swala zima la sanaa ya muziki, na hiki ndicho kilikuwa kipindi ambapo jina la kisanii Mohbad lilizaliwa rasmi kabisa. Mapema katika taaluma yake, Mohbad alikuwa ameamua kuwa alitaka utaalam na kufahamika zaidi katika mziki wa street pop, na aliwatafuta wasanii kama vile Olamide, Daljin, Naira Marley na Lil Kesh, ambapo sasa alianza kutembelea studio za kurekodia katika mtaa wake ili kufanya mziki ambao ulikuwa mchanganyiko wa Kiyoruba na Pijini. Sasa baada ya kufanya hivyo, alitoa nyimbo kadha wa kadha ambazo zilifanya vyema katika eneo lake, lakini hazikupata mvuto ambao yeye alikuwa anautarajia na ambao alikuwa anautaka. Sasa ili kuharakisha ukuaji wake katika tasnia hiyo hapo ya muziki, alianza kurekodi video za kufoka na kuimba na kisha kuziweka kwenye chaneli zake za mitandao ya kijamii, ambao ulikuwa ni uamuzi mkubwa zaidi kwa upande wake na ulionekana kuwa na hatua nzuri na kuwa msaada kwake, kwa sababu alikuja kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii kutokana tu na video zake nyingi ambazo alikuwa akizirekodi na kuzituma, zilikuwa zikienea mara kwa mara katika mitandao hiyo hapo ya kijamii. Hatua hii pia ilimsaidia kupata mapumziko makubwa katika tasnia mara baada ya yeye kuanza kupokea maombi ya ushirikiano kutoka kwa orodha ya juu ya wasanii mbalimbali ambao walikuwa katika tasnia hiyo hapo ya muziki. Na baadaye alikuja kupata dhahabu mnamo Disemba 2019 baada tu ya kusainiwa na lebo mpya ya muziki ya Marlian ambayo ilikuwa chini ya Naira Marley. Tangu alipoingia kwenye jukwaa kubwa, Mohbad amefanya kazi na wasanii wengi kuanzia Oladips, Rexxie, Missy, Bella Shmurda, Lil Frosh, C Black, Zinoleesky hadi Naira Marley mwenyewe. Ushanipata eh? Sasa mnamo mwaka 2020 Mohbad alishirikiana na mtayarishaji aliyeshinda tuzo Lexi kutoa wimbo wa mtaani KPK kama jinsi ambavyo nimekujuza, na baadaye wimbo huu hapa ulikaa juu kabisa kwenye chati nyingi za street pop na Afrobeats, na ndiyo mafanikio ya KPK yalisaidia kukuza umaarufu na mashabiki wa Mohbad na kumtambulisha kwa jumuiya ya kimataifa ya muziki, nazungumzia ndani na nje ya mipaka ya Nigeria. Sasa pengine unajiuliza kuhusiana na elimu yake kwa ujumla, jinsi ambavyo Mohbad amekuwa na ukubwa, elimu yake iko vipi? Basi nitakujuza kuwa akina Oladimeji ambao ndio wazazi wake walihakikisha kwamba wanampa mtoto wao elimu bora alipokuwa akikua, na baadaye aliweza kuhudhuria shule binafsi ambayo ilikuwa ikiongoza nchini humo na yeye kuweza kusoma katika shule ya msingi. Baada Ya kumaliza elimu yake akaweza kujiunga na shule ya upili katika shule ya juu ambayo ilikuwa inamilikiwa na umma katika jimbo la Lagos. Basi baada ya hapo akaendelea na mambo mbalimbali, kwani taarifa kuhusiana na elimu yake kwa ujumla hazijaeleza kwa undani zaidi ya hivi ambavyo nimeweza kukujuza. Pengine utajiuliza kuhusiana na lebo ya rekodi ambayo Mohbad alikuwa nayo mpaka jinsi ambavyo amekuwa mkubwa zaidi kwenye sanaa. Basi kwa sasa alikuwa amesainiwa na lebo ya Naira Marley ambayo inafahamika kama Marlian Music Imprint, na rais wa Marlian alimtia saini yeye na waimbaji wengine wanne ambao walikuwa ni waimbaji wa Kiyoruba, na hapa namzungumzia Zinoleesky, Fabian na C Black, bila kumsahau Kasha, ambapo aliweza kuwaleta wasanii hao wanne katika jukwaa wakati wa tamasha la 2019 la Marlians Festival ambalo lilifanyika huko Eko Hotels and Suites Lagos mnamo Disemba tarehe 31. Mohbad pia ameendelea kufanya vyema kutokana tu na nyimbo mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya ambazo ni kama zifuatavyo. Ya kwanza ikiwa ni Lily Hustlers, Ronaldo, Based on Believe, B.O.B, Zalan. Nyingine pia ikiwa ni Balan Ziagal ambayo ilikuwa ni kolabo na Small Doctor. Pia akafanya ngoma kama Koma aliyomshirikisha Naira Marley, Oja Owale, See My Bouncer ambayo ilikuwa ni kolabo na Shatta Bando, bila kusahau nyinginezo nyingi sana ambazo alikuwa akizifanya Mohbad na zikawa kubwa zaidi ndani na nje ya mipaka Nigeria. Sasa kuhusiana na utajiri ambao Mohbad anaumiliki, basi hakuna mengi ambayo yanafahamika au kujulikana zaidi kuhusiana na yeye, lakini chanzo kimoja cha mtandao kilimtaja kuwa mtu mtulivu sana, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram inatuonyesha baadhi ya picha ambazo alikuwa akiposti za starehe akiwa Dubai na maeneo mengine ambayo ni gari zaidi. Kudumisha mtindo huu wa maisha kuna gharimu mamilioni ya fedha, ingawa wanaweza pia wakawa walikuwa wakifadhiliwa na lebo ambayo alikuwa amesainiwa. Sasa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika ama kueleza kuhusiana na utajiri ambao yuko nao zilikadiria kuwa Mohbad alikuwa na utajiri wa jumla ya dola za Kimarekani 200,000 hadi dola 400,000. Ushanifahamu eh? Sasa vipi kuhusiana na kifo cha Mohbad, kwa sababu limekuwa ni swali ambalo limezidi kuwa gumzo kwa watu wengi sana. Basi nitakujuza kuwa mwimbaji wa Nigeria Mohbad amefariki dunia mnamo Septemba 12, 2023 akiwa na umri wa miaka 27, na taarifa zimezidi kuwa nyingi zinazochanganya, kwani hadi siku ya leo kituo cha afya cha Perez Medicare cha nchini Nigeria kimetoa taarifa mpya ya kifo cha msanii Mohbad, ambapo wameeleza kuwa Mohbad alifikishwa katika kituo hicho akiwa tayari ameshafariki. Katika taarifa hiyo wamekanusha pia nesi ambaye alimpa huduma msanii huyo nyumbani na kumchoma sindano, wakisema kuwa alikuwa sio mfanyakazi wa kituo hicho. Sasa mmoja kati ya watu muhimu ambao wamezungumzia kuhusiana na swala hilo hapo alinukuliwa akisema kuwa tunaona ni vyema kuweka rekodi kwamba mnamo saa 6:30 usiku wa Septemba 12 maiti ya bwana Mohbad ililetwa kwenye kituo chetu cha matibabu na timu yetu ya matibabu ilianza kuchukua hatua mara moja. Baada ya tathmini iligundulika kuwa mgonjwa huyo alikuwa tayari amepoteza maisha. Baada ya uchunguzi kuhusiana na hali iliyosababisha dharura hiyo, timu yetu iliarifiwa kuwa marehemu alikuwa akitibiwa nyumbani na muuguzi ambaye sio mfanyakazi wetu na alimdunga sindano. Sasa mpaka muda huu inasubiriwa ripoti ya uchunguzi wa kifo cha msanii huyo ambaye alifariki baada ya kutoka kwenye show huko Ikorodu, Nigeria, ambapo ilikuwa ni Septemba 12 mwaka huu hapa 2023. Mimi hapa sina la ziada siku ya leo. Natumai kwamba umefahamu vitu vingi sana kuhusiana na Mohbad baada ya kuwa amezidi kuwa gumzo. Ngoma zake pia zimeendelea kufanya vema mara baada ya kifo chake. Tunaona wasanii wengi sana wameendelea kuguswa zaidi, wakiwemo wasanii wenyewe wa Nigeria, bila kusahau wasanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Tanzania. Nikiwazungumzia watu fresh ambao pia wameachia joint yao ikiwa ni kama dedication ama maombolezo kwa msanii Mohbad. Ushanifahamu eh? Kia hapo sina la ziada, lakini endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na X ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali, tukutane tena wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.